Shauku kubwa ya kuelekea tena Alkaaba. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tunaona namna unavyoelekeza mbinguni macho yako ukitamani tukupe kibali cha kurudi huko. Kwa hivyo ndicho kilichotokea. Mtume sasa alifikia wakati anasali, ikaja aya ikimwambia sasa rejea kuelekea kwenye Alkaaba. Na kwa mazingira ya mawasiliano wakatumwa baadhi ya watu kuenda misikiti mingine kuambia jamani, sasa kibla imerudi wapi? Maka na sio Falastina. Walio msikiti huu walikutwa washakuwa wanaswali wakielekea Baitul Maqdis. Agizo likaja, ingawa mnaswali jamaa, lakini mjue sasa tunaelekea Masjidil Harami. Wakageuka kwenye swala hiyo hiyo wakaelekea upande wa Kaaba. Kwa kuwa watu wa humu waliswali kibla mbili, Baitul Maqdis, na pia waliwahi kwenye swala hiyo hiyo kugeuka wakaswali kuelekea msikiti mtukufu wa Maka. Huu ukaitwa msikiti wa kibla mbili, kwa maana watu waliswali wakielekea kibla ya Baitul Maqdis na pia waliswali wakielekea upande wa Masjidi Al-Haram. Ule wa Dar es Salaam, ule msikiti wa Rufiji ulipokarabatiwa na wafadhili wa Yemen wakaupa jina la Qiblateni, lakini si kwa historia hii, ni kwa kupenda tu lile jina. Sasa tutakaopata bahati ya kuingia ndani, ni sunna ya dini, msikiti wowote ule, uwe wa makuti, uwe wa maboksi, maadamu ni msikiti, kusali rakaa mbili, kuamkia msikiti, tunaomba Mungu, tunaendelea na safari yetu.
Salamu alaikum.
Hiyo ni ya kwanza. Kwanza watu wanaingia, halafu Baitul Maqdis, halafu
Oh.